Safi kabisa, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo. Karibu niweze kuwapasha yale ambayo yamejiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Inaonekana kwamba mtazamaji wangu, Wakenya pamoja na viongozi mbalimbali waliweza kuamua kwamba 2024 mwaka huu utakuwa ni mwaka wa kuweza kuzungumza ukweli. Hakuna kupita vichorochoro ili kuweza kuaddress serikali. Hapana, ni kuzungumza peupe. Ukipata kiongozi yeyote ambaye ni rafiki wa Bwana Ruto, msomee. Mbona nimeweza kuzungumza hivyo? Kulikuweko na function fulani katika eneo bunge la KIMANI ICHUNGWAH la Kikuyu upande wa Mlima Kenya. KIMANI ICHUNGWAH yeye mwenyewe alikuwa ameweza kuhudhuria, viongozi mbalimbali walikuwa wamefika kama vile Jimmy Wanjigi alikuwa amefika, viongozi kama vile Senior Counsel Paul Muite ambaye hapo awali alikuwa ni mbunge wa Kikuyu kabla ya KIMANI ICHUNGWAH kuweza kuingia, naye vile vile alikuwa pale. Viongozi mbalimbali wakaweza kuzungumza na wakaelekeza maneno ambayo wanataka serikali hii iache kitu ambacho kinaitwa mchezo waweze kufanya. Kuna kitu ambacho kimeweza kunifurahisha kabisa. Senior Counsel Paul Muite ambaye alikuwa ni mbunge wa Kikuyu akaweza kujitokeza akamwambia Bwana KIMANI ICHUNGWAH macho kwa macho, uso kwa uso kwamba wewe ni mtu ambaye unafanya kazi na Bwana William Ruto, unafaa kumwambia ukweli, wacha kumpembeleza na kumwambia kwamba rais hapa umeweza kufanya vizuri, ili hali yeye mwenyewe anajua kwamba rais mwenyewe ameweza kufanya vibaya. Na cha kushangaza, Bwana KIMANI ICHUNGWAH kwenye constituency yake, kipindi ambapo Senior Counsel Paul Muite alikuwa ana lecture KIMANI ICHUNGWAH, watu walikuwa wanapiga makofi, ishara kwamba they were subscribing to Senior Counsel Paul Muite's ideology ya kusema kwamba Bwana KIMANI ICHUNGWAH, wacha kumpembeleza Bwana Ruto. Watu hawa waliweza kuku elect kutoka upande wa Kikuyu ili uweze kuwafanyia kazi, na kazi ambazo unafaa kuweza kuwafanyia ni kuhakikisha kwamba maendeleo wameyapata, kazi wameweza kuzipata, pamoja na mambo mengine. Lakini je, wacha nikuulize mtazamaji wangu, kwa haya mambo ambayo naenda kukuwekea kando uweze kuyasikia, ambayo ni yake Senior Counsel Paul Muite akiyasema, ni mangapi ambayo Bwana KIMANI ICHUNGWAH ameweza kuyatekeleza?
My member of parliament, KIMANI ICHUNGWAH, you are here and I'm entitled to give you instructions as my member of parliament. No, nginya kana tiguo. You will be helping the president by telling him the truth that the people are crying. Aiming to tell Alice Wahome, Mheshimiwa Cabinet Secretary, my member of parliament, KIMANI ICHUNGWAH, thiĩ mwĩre president andũ aya nĩ marakaya nĩ cost of living. Na kwega na mũtungati ti ũteti ndĩraria. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũtindaga na andũ. Nĩ mũĩ cost of living nĩ hinyĩrĩirie andũ arĩkũ? Kana tiguo? Mũtikwenda ndũmĩrĩri ĩyo tũmere mamũkinyĩrie. Na nĩo makĩnyuaga cai nake.
Wacha nirudie swali langu, ni mangapi ambayo Honorable KIMANI ICHUNGWAH ameweza kuyafanya haya ambayo umeweza kusikia Senior Counsel Honorable Paul Muite aliyekuwa mbunge wa Kikuyu hapo awali kabla ya KIMANI ICHUNGWAH kuweza kuingia naye bungeni? Ni mangapi? Anyway, nataka niweze kukuelezea kitu ambacho kimeweza kumfanya Senior Counsel Paul Muite kuweza kumvaa mzima mzima Bwana KIMANI ICHUNGWAH na kumwambia hapa unakosea. Lakini kabla ya hapo, wacha nichukue sekunde moja mbili kukukaribisha. Kama wewe ni mgeni, jihisi kwamba huko nyumbani.
Na wale ambao waliweza kupiga subscription hapo awali na tuko hapa tunaendelea kusemezana, nyinyi ni watu wa maana. Kwa wale ambao hawajaweza kupiga sub, tafadhali chukua sekunde moja mbili muweze kupiga subscription, mubonyeze kengele, mlike video, alafu muweze kuishia kuelekea kwa group moja mbili. Na kipindi ambapo na share, unajua hii platform yetu inazidi kugrow. Kipindi ambapo natusemeza, tuambie ni ambalo ulipo. Je, unahisi ni kwa nini Senior Counsel Honorable Paul Muite aliweza kuamua kumlecture Kimani Ichung'wah one on one, mpaka Kimani Ichung'wah akaanza kujifanya kwamba anazungumza hapa hivi na Jimmy Wanjigi ili asione aibu? Ni kwa nini? Reason number one ambayo iliweza kufanya Honorable Paul Muite kuweza kumlecture Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah ni rafiki ya William Samoei Arap Ruto, na yeye ndiye ameweza kupewa majukumu kule bungeni kuweza kuhakikisha kwamba miradi ya serikali inatekelezwa. Maswali ambayo yanaulizwa kule bungeni kwa niaba ya serikali yeye ndiye anajibu. Na nielewa, kiranja wa wengi bungeni, yeye ndiye anajibu. Hakuna nafasi mzuri ya kuweza kuambia William Ruto kwamba there are some of the promises that you gave to Kenyans but you haven't fulfilled. Kuna promises, kuna ahadi ambazo aliweza kuwapea Wakenya lakini hajaweza kuzitimiza. So reason number one ambayo iliweza kufanya Honorable Paul Muite kuweza kuzungumza haya, it's because of unkept or unfulfilled promises, ahadi ambazo hazijaweza kutimizwa na serikali ya Kenya Kwanza. Kipindi cha kampeni, kipindi ambapo Bwana William Ruto alikuwa anawaadaa Wakenya na vijisenti, alikuwa anawaambia kwamba nikiingia kule mamlakani nitapunguza gharama ya maisha, nitarahisisha maisha hapa nchini mpaka hata nyinyi mtaweza kushangaa. Alikuwa anamlaumu Uhuru Kenyatta, unajua nini? Uhuru Kenyatta haelewi jinsi ambavyo hustlers wanapitia mateso. So mimi niweke hustler mwenzenu kule juu, nitawapunguzia gharama ya maisha. Ameweza kuyapunguza hayo na badala yake ameyalenga. So unfulfilled promises ndizo ambazo zimeweza kufanya Paul Muite kuweza kumwambia Kimani Ichung'wah kwamba wewe ndio kuna nafasi mzuri kabisa, unafaa kumwambia Bwana William Ruto ukweli. Mwambie hapa, ikiwa umepunguza unga, sema ndio umepunguza. Ikiwa hujaweza kupunguza, mwambie rais hujaweza kupunguza unga, jinsi ambavyo aliweza kuambia Wakenya. Lakini sasa hivi Bwana Kimani Ichung'wah kule bungeni, kipindi ambapo wabunge wa Azimio wanauliza serikali mbona hawajaweza kupunguza unga, Kimani Ichung'wah badala ya kuweza kutoa reason ambayo iko genuine, anasimama na kuweza kumlaumu Uhuru Kenyatta kwamba yeye ndiye aliweza kusabotage economy ya Kenya. So reason number one, unfulfilled promises, unfulfilled campaign promises. Reason number two ambayo imefanya Honorable Paul Muite kuweza kumlecture Kimani Ichung'wah one on one, it's because of high punitive Kenya Kwanza policies. High punitive Kenya Kwanza taxes. Since, ama ukipenda tangia since, kuniradi, since Kenya Kwanza walipoweza kuingia mamlakani, ukiweza kuona hapa nchini wameweza kupitisha sheria ambazo ni punitive, sheria ambazo zimeweza kuwakandamiza wananchi wa Kenya. Kule bungeni Bwana William Ruto ameweza kuteka nyara bunge. Kipindi ambapo ameweza kuteka nyara bunge na kipindi ambapo wanapeleka motion bungeni, badala ya kuweza kutable motion Wakenya waweze ama wabunge waweze kujadili, waweze kuelewana kwamba hili ni zuri, hili ni baya, wao tu motion ikifika bungeni wanaambia spika wa bunge kwamba wapee wabunge choices mbili, yes and no, aye and no. Sasa unashtukia tu wabunge wa Kenya Kwanza wamepigia yes bila ya kuweza kuelewa ni nini ambacho kinaendelea. Na ndio maana wabunge hawa waliweza kupiga yes, wananchi wanaumia sasa hivi katika ile bajeti ya 2022, yani 2023 kuniradi, Wakenya wanaangamia sasa hivi. Ile bajeti ndio iliweza kuleta high taxation, Kule ndani ndio kuko na VAT, kule ndani ndio kuko na housing levy ambayo imeweza kuwanyanyasa Wakenya. High Kenya Kwanza punitive taxes ndio iliweza kumfanya Senior Counsel Honorable Paul Muite kuweza kuyazungumza haya. Sababu ya pili ama ya tatu, it's high rate of unemployment. Sasa hivi Mlima Kenya watu ambao hawana ajira ni wengi, mpaka unashangaa kipindi cha Uhuru Kenyatta watu walikuwa na ajira, mbona sasa hivi ndio vijana hawana ajira kutoka Mlima Kenya? It's because serikali imeleta taxes ambazo zimeweza kufanya biashara zimefungwa, na biashara zile ndizo zilikuwa zimeemploy baadhi ya vijana. Kipindi ambapo umefunga biashara, si unaenda nyumbani? Vijana sasa wanarandaranda, wengine wanatumia madawa ya kulevya kwa sababu ya msongo wa mawazo. High rate of unemployment imeweza kuchangia kashfa nyingi kuweza kutokea hapa nchini. Ndio imeweza kumfanya Senior Counsel Honorable Paul Muite kuweza kuzungumza haya. Na sababu ya mwisho, it's because there is no any project that Kenya Kwanza has fulfilled in Mount Kenya. Ama kuna project ambayo Kenya Kwanza wameweza kuunda Mlima Kenya na hatujui. Wachana hii yenye Bwana Ruto amekuwa akikimbia, anafungua mradi wa Uhuru Kenyatta, anafungua miradi ambayo iliweza kuanzishwa na Uhuru Kenyatta. Hapana, tangia Bwana Ruto aweze kuingia mamlakani, zile barabara zote ambazo aliweza kusema kwamba ataunda, yale madarasa yote aliweza kusema kwamba ataunda ili tuweze kuhakikisha kwamba wanafunzi wanasoma, hayajaweza kuundwa, hata msingi hayajaweza kuanzishwa. So there is no any project ambayo imeweza kuanzishwa Mlima Kenya. Na vile vile mambo ni mengi ambayo yaliweza kufanya Honorable Paul Muite kuweza kuzungumza, kama vile sasa hivi ni Januari, shule zimefunguliwa, watoto wanarudi shuleni, wazazi hawana kazi, wazazi hawana karo za kuwalipia watoto wao. And to make the matter worse, karo zimeweza kuongezeka. Haya yote ndiyo yameweza kufanya Honorable Paul Muite kuweza kumlecture Bwana Kimani Ichung'wah na kumwambia kwamba wewe kuna nafasi nzuri kabisa ya kuweza kumwambia Bwana William Ruto kwamba hapo umeweza kufanya zuri, hapo umeweza kufanya vibaya. Wewe umeweza kuchaguliwa kufanyia Wakenya kazi, wala sio kuweza kumfanyia William Ruto kazi, wala sio kuweza kumsifu William Samoei Arap Ruto kazi mpaka kipindi ambapo ameweza kuyatenda mabaya. Mtazamaji wangu, je, unahisi ujumbe ambao Honorable Paul Muite aliweza kuutoa ni ujumbe mzuri kuelekea kwa Kimani Ichung'wah aweze kufikisha kwa Bwana Ruto? Ameweza kuzungumzia swala la cost of living pamoja na masuala mengine ambayo nimeweza kukueleza hapo. Kama unahisi ni ujumbe mzuri, sema nasi. Kama unahisi ni ujumbe mbaya, vile vile uko na uhuru wa kusema nasi. Na rejea mengi tena zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8.